Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kuzidi raha wakati mtakapokuwa mumeafikiwa mukakutana katika sehemu ambayo kwamba hakuna atakayejujutia lau akafa sehemu kama hiyo. Maana saa ingine mtu aweza kufurahi ukasema tunkutana hapa nashukuru, lakini lau ukamuuliza, je, tukifa hapa? Ingawa hakuna penda ukufa, manake hapa Mungu asijalie kukianguka feni kila mmoja atakula kona, lakini hakuna atakayekufa msikitini. Ukimuuliza vipi, akakwambia najua utakufa msikitini, haitotokea. Alhamdulillah. Kwa hiyo siku zote mwanzo usiangalie, usifurahikie jambo, ila fikiria lao nikifa nalo hili jambo nitafurahikia, nitafurahi mimi kutangazwa nimefia kwenye, nimekufa kwenye mechi kali ya timu hiyo na hiyo. Je, umekufa hapo uwanjani, utapenda wewe uitwe fulani tena bwana yule kafa shahidi kwenye hiyo mechi? Utakuwa jamani ni stirini basi. Kwa hiyo furaha ya hakika ni ukutane na mtu sehemu ambayo kwamba hakika utaifurahia ukipata hatima katika sehemu kama hiyo. Na bila shaka hakuna sehemu nzuri zaidi ya msikiti, sababu msikiti, almasjidu baitu kullu taqiyin, msikiti ni nyumba kila anayemwogopa Mungu. Amwogopa Mungu nyumba yake ni msikiti. Ukijiona wewe hupendi msikiti, jua hupendi, bado wewe hujakuwa ni mcha Mungu, au bado msikiti haujakuwa kwenu au kwako. Safari moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kajiwa na sahaba akamuuliza, ya Rasulullah, ayul biqa'i ahabbu ila Allah, sehemu gani inapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu? Yaani kuna sehemu gani Mwenyezi Mungu anaipenda zaidi? Sikiliza, ukitaka kujua sehemu Mungu anaoipenda, sikiliza kwa makini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa, ayul biqa'i ahabbu ila Allah, ardhi gani, ni sehemu gani katika ardhi Mungu anaipenda? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amjibu yule sahaba, amwambie la adri hatta asala akhi Jibril, mimi sijui, sina ujuzi Mungu anapenda sehemu gani, lakini nina ujuzi kwamba ikiwa sijui najua nafaa kumuuliza nani. Tatizo kuna watu wao hawajui na hawajui pia wamuulizie nani ambaye afaa kuuliziwa. Kutojua si vibaya wala si aibu wala si kosa. Kosa ni kutojua umuulizie nani, ndio ukajiulizie yoyote. Na hapa ndipo tunapoidhulumu dini. Hapa Waislamu ndipo tunapoidhulumu dini. Hakuna anayeshikwa tumbo akampigia Sheikh Walidi, tumbo la niuma ni ile dawa gani? Ajua si kazi yake, atampigia daktari. Hakuna anayepata nyumbani kwake mara waya za huku zinawaka, waya za huku zinawaka, akasema ngoja nimpigie imamu nimuulize, imamu, vipi huku nyumbani leo kuna shoti shoti? Sema la, si kazi yake, hii ni kazi ya fundi umeme. Hakuna ambaye kwamba nyumbani kwake bomba la maji yanamwaga maji kweli kweli, akasema ngoja nimpigie mwadhini nimuulize, atasema la, atakana fundi, mnamuitaje? Fundi bomba. Ila yakija masala ya dini ataulizwa yoyote. Yaani kitu ambacho kimekosa wenyewe ni dini. Umeme una wenyewe, tiba ina wenyewe, maji yana wenyewe, Gari likikuzimikia kuna mwenyewe fundi gereji, lakini dini hai, uwanja wa fujo, kila mmoja ni mwenyewe, ataulizwa yote. Tena na yule mwenye kuulizwa asione haya, kwambie ah, bwana yafaa bwana, haina neno bwana, ah, wefanya tunayo dini nyepesi nyepesi. Tungepewa si wenyewe, asingepewa mtume akatuletea. Wefanya dini nyepesi, tungekuwa tumeachiwa sisi wenyewe. Mbona hakuna mtume wa kufundisha watu gereji? Sababu gereji nyepesi. Hakuletwa mtume kufundisha watu kazi ya umeme, umeme mwepesi. Hakuletwa mtume kufundisha watu sijui kazi ya bomba, bomba nyepesi. Lakini ila dini kaletwa mtume tena. Hata wewe mtume hakuambiwa ni yeye, kaambiwa anayemteremkia, amesifiwa Jibrili, innahu laqaulu rasulin karim. Yuko vipi mnyonge mnyonge? Dhu quwwatin, si mchezo baba, dhu quwwa. Unaona alivyosifiwa. Kwa sababu gani? Atakutuletea dini. Alhamdulillah. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amjibu sahaba, amwambia mimi sijui, lakini wacha nitamuuliza anayejua. Akaja Jibril, haya Jibril, leo kuna swala hapa limeulizwa. Swala gani? Mungu ni sehemu gani anaipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hili si mchezo, swala lenyewe bomba kweli. Jibrili naye asiseme ah, Mungu anapenda Kichangani, Mungu anapenda sijui Oysterbay. Mi pia sijui, wacha nikamuulize nani? Allah. Angalia namna gani watu wachukua mambo na sisi tuyachukua mambo. Jibrili asema mimi sijui, lakini wacha nikamuulize nani? Allah jalla jalalu. Jibrili aenda kamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ajua kwamba kuendelea nini. Mwenyezi Mungu amwambie, mwambie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ahabbul biqa'i ilayya masajiduha. Ukitaka sehemu kuzijua mimi nazipenda ni misikiti, mimi sina sehemu nyingine. Usiweko sehemu ukasema mimi niko sehemu yapendwa na Mungu, ila ukiwa msikitini. Leo pengine tukuuliza Waislamu hapa, mtu ashawahi kuwa ana picha tu kwenye simu yake amepiga kwamba niko kwenye nyumba ya Allah. Unajua hapa niko wapi? Msikitini hapa. Sikia anavyoitaja. Hebu tazama hapa niko wapi? Sio msikitini. Msikitini pale Kichangani. Yaani kitu cha kawaida. Lakini sasa muoneshe picha na yeye aijua Ikulu. Ikulu baba hii. Ulienda Ikulu ha? We, si mchezo baba. Lini ilikuwa hii bwana? Mpya tena hii ha? Mara hii tena. Mashaallah bwana. Do, una bahati kweli. Ya akhi, aib alaina. Waislamu aib. Aib. Yaani wewe Mwenyezi Mungu amekuchunga chunga mpaka akakuletwa kwake na bado hujui thamani umeletwa wapi. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, amwambia Jibril, mwambie Muhammad, ahabbul biqa'i ila Allah ilayya masajidu, ni misikiti. Hakutosheka hapo, akataka kueleza ujue na wanaokuwa kwenye misikiti hawawi daraja moja. Wa ahabbu nnasi ilayya, na ukitaka kuwajua wale watu wanaoenda msikitini kwangu mimi ni wapi? Awwaluhum dukhulan wa akhiruhum khuruja. Wale wanaingia mwanzo mwanzo hawangojei kad qamati swala kad qamati swala, hawangojei inna Allaha yaamuru bil adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba, kuna swaliwa huko, wache tuai. Wale wanaingia mwanzo, hili linakuwa rahisi, lakini hili la pili ndo zito. Wa akhiruhum khuruja, hatoki mwisho kila mpaka ule yule mwenye msikiti aje amwambie, bwana samahani, nataka kufunga msikiti, kwa hiyo samahani, naomba utoke. Hapto, yani akitoka msikitini anasikitika. Lakini nani tushamuona siku moja amekaa nje ya msikiti akashika kichwa hivi nini?
Nasikitika, natoka nyumba ya Mungu. Lakini akiingia majumba ya kidunia, no, hii bwana, huku utaka ukija bwana, at least upate kama kwa uchache upate kama lisali moja angalau hapa, ukae tu iangalie hii nyumba. Lakini msikitini yatosha dakika 5. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wazinu bilqistasil almustaqim. Tukipima siku zote tupime na mizani ilonyoka. Mizani inajua kupima mambo. Kuna mizani nyingine ni feki. Utakuta mtu amesafiri na mzigo, ukasikia fulani katoka nchi fulani, katoka nchi, kifika nchi fulani kakamatwa. Vipi? Baba, kule kuna mashini si mchezo, imemnasa. Huku katoka ile ile transit, hapa kapita nalo begi, hapa kapita nalo begi, mwenyewe akasema fanya mimi mshenzi hawa hawanijui baba. Kumbe bado Waswahili hukwambia za mwizi 40, kumbe 39 hiyo. Kafikia nchi fulani akasikia samani bosi, ili begi ni lako eh. Tuomba tufungue. Fungueni tu bwana, si ajua kule amepita. Fungueni tu. Likifunguliwa, sijui bwana nani ameniwekea. Alitumwa malaika. Hujui nani alikuwekea? Kuna vitu jiwekea wenyewe tu hivi hivi. Maana mbaya siku zote akifanyika kwenye baya, hata alikuwa sijui, hata alikuwa sijui. Ulikuwa sasa ndio jua sasa. Na hii ndio hali ya watu wengi, annasu mauta fa idha matu tabahu. Watu wengi hujifanya hawajui, wanapokufa tu, ni kumbe ni kweli, kumbe ni kweli. Niwatolee kisa kimoja. Kulikuwa kuna mabwana wawili marafiki. Hawa mabwana wawili marafiki wafanya biashara, walikuwa wakionana London kila mara, wanakutana London, wanakwenda kutoa oda, wanakwenda kufanya biashara zao, alafu wanarudi zao makwao. Sasa wakija London wanakutana cafe, yani sehemu mgahawa. Sasa wakikutana pale wanakaa, yule mmoja ikifika wakati wa swala anamwambia bwana, mimi naenda kuswali. Yule mwingine anamwambia sawa, mimi niko hapa nakusubiri. Kuna watu wengine ya akhi, hatanga hasemi mwenzangu enda swali, basi na mimi wacha nswali, hata kama sipendi kuswali, basi tu angalau chembe cha ule msemo ngati tunafikiane kidogo. Manake sangine kuna kule kunafikiana, mmekutana wajua yeye hakupendi na wewe humpendi, lakini mbele za watu salamu alaykum bwana, habari nyingi bwana, salamu bwana, mga mnafikiane. Lakini kavu kavu hivi bwana, kila mmoja kala haipendezi. Sasa siku hiyo yule asoswali amuuliza yule anayeswali, kwa nini wewe bwana kile kiingia wakati taenda kuswali, kile kiingia wakati taenda kuswali? Mimi si swali, ninakaribia sasa hivi zaidi ya miaka 30 sijui kuswali, na mambo yangu yanaenda sasa. Yaani wewe tujalie umekufa, amuuliza, ukakuta kumbe haya mambo ya kuswali, kufunga ni asatiru lawalin. Angalia watu, angalia kuna watu wana fikira za jeuri. Yaani huku wewe kuswali swali, huku kuacha kunywa pombe, huku kuacha kuvuta bangi, ulijinyima wewe mwenyewe tu starehe, hakuna kamwe mambo sijui. Si nyinyi mwaswali ati kwamba kesho kuna kuhesabiwa kwenda peponi, ukenda hakuna kokote, ukifa yani ndo kuisha, ishatoka, hakuna pepo, hakuna moto, hakuna kuhesabiwa, hakuna lolote. Hebu niambie wewe, umefanya miskini maji ibada kibao, husengenyi, hutazami wanawake, humdharau mtu, humvundi mtu heshima, hunyang'anyi, hupokonyi kwa ajili ya hoyo Allah. Umekufa, hakuna Allah, hakuna chochote, ho Allah mwenyewe hako. Ndio imekuwa nini? Amwambia atakuwa kama mazoezi tu. Kuswali nimefanya mazoezi, inama inuka, inama inuka, kufunga Nimefanya mazoezi siku leo, mmepata chakula sawa, sikupata na mimi sijazoea kukaa na njaa. Sasa mazoezi ya kukosa ni yapi? Jaribu kufunga. Pesa ni kutoa zaka. Asema wakati mimi ninacho naweza kutoa, wakati mimi nilikuwa sina naweza kupokea. Na mimi wacha nijifundishe sasa zaka, na mimi nijifundishe nikiwa nacho, na mimi nijifundishe kufanya nini? Kutoa. Kwenda Maka kama kusafiri kwenda nchi nyingine kutembea, na mimi nikaenda kuona ile Alkaaba liko vipi. Sikia tu Alkaaba, Alkaaba, dude gani ile Alkaaba? Ngam nimeliona live, ngam sijui nimeona hiyo Safa Marwa, tourist, mtalii, nimekwenda kutembea. Oh, basi kama ni hivyo hamna tatizo. Wakakaa wakapiga chakula chao mpaka wakamaliza. Walipomaliza yule bwana akamwambia yule anayeswali, akamwambia bwana, na mimi naomba nikuulize, lakini kama nitakuudhi utanisamehe. Akamwambia bwana, uliza bwana, mimi na wewe bwana najua hatuna kinyongo wala nini. Akamwambia bwana, umekufa umekwenda kudirika moto na pepo ziko kweli, yatakuwaje sasa? Mimi nimefanya maibada, nimefanya kheri, nimekwenda nimefanya mazuri yote niliyofanya mazuri, hakuna pepo, hakuna moto, basi khalas. Sasa wewe usoswali, wewe usoheshimu watu, wewe usojikataza na kula haramu, wewe upokonya watu, wewe ulai mali ya watu, wewe unaitizama wanawake unaachilia macho yako wazi, wewe unaisengenya, wewe unaipokonya, wewe unafanya kila baya unalifanya, umekwenda kumbe moto kweli baba. Ukifa tu ndo hunu. Fakashafna anka ghitaak fabasaruka alyawma hadid, yani macho yanaona ndivyo. Kiama hakuna kitu kama hapa. Sangine mtoto aweza kuona pole bwana, niliona ni shekhe letu bwana, samahani bwana, nimekufananisha tu. Hakuna kufananisha, hata kufananisha hakuna peponi. Ukionacho ndicho. Haianzi peponi, yani maisha ya baada ya maisha haya, yani ile roho ikisha kutoka kila kitu huja hakiki, hakuna muzayyafu, hakuna fotokopi wala hakuna feki, kila kitu original. Kama kile kiswa kilotokea kule kwetu, kulitokea kiswa, mtalii mwanamume wa Kitaliani alilala na mwanamke akampa dola 1000. Ule mwanamke akaona da, nimepata. Yule Mtaliani yuondoka, yuko airport, amampigia simu yule mwanamke, hizo dola nilokupa zote feki. Yule mwanamke akamwambia hakuna neno, lakini mimi ukimwi nilokupa original. Wewe umenipa dola feki mimi ukimwi wangu nilokupa baba si feki. Ni hayo hayo uliyosikia, nimekupa ukimwi original. Allah. Sasa kuna vitu sisi hapa huvidhania, huko hakuna feki, huko kila kitu original, starehe original, ndo original ya starehe. Hizi za hapa la, si starehe. Sasa akamwambia bwana, hebu nieleze, umekufa umekuta kwamba asoswali motoni, asofunga motoni, asotoa zaka motoni, anaisengenya motoni, na moto unauona ule moto, itakuwaje? Yule bwana akamwambia, bwana please, yabaki hapo hapo, tusikatieni raha ya mazungumzo. Yule bwana akaondoka, lakini yule jamaa amerudi zake hoteli, kila akikaa alifikiria lile neno, je, haya mabaya yafanyao kama kweli kunao kulipwa mabaya, umekwenda umekufa sasa, umekuta kila alofanya mabaya atalipwa mabaya, itakuwaje? Asema mimi sikulala. Asema yule bwana yule anayeswali, asema asubuhi nikaona simu ya yule rafiki yangu, akanambia bwana, tunaweza kukutana leo na si kawaida yetu. Akamwambia sawa. Kaona labda sijui nimemkosea jana, akamwambia bwana, jana umeniambia neno, mimi usiku mzima sijalala. Neno gani bwana? Samahani kama Anaambiwa lile suala ulilouliza baada mimi kukuuliza yote wewe uliyajibu bibasata, lakini mimi nilishindwa kukujibu. Ni kama niliona sasa nazaliwa upya wakati uliponambia, je, haya unayoyawacha wewe kwa kudhania hakuna malipo yake, ukenda kukuta kweli kuna malipo yake. Na haya ndiyo hali ya wengi katika sisi Waislamu leo, sema tosha tu, lakini baadaye wengi wetu tutakuja juta, wakati haifai, haina maana kujuta. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje? Yaqulu al-insan yawma idhin la yaqulu ya laitani qaddamtu. Yani wewe ulikuwa umekufa. Tabiri ya Qur'ani, tabiri tajizi. Yani Mwenyezi Mungu ametuambia sisi nyi mwaishi, kisha wewe aishi, baada ya kuondoka katika maisha asema ya laitani qaddamtu lihayati, natamani kama nilitanguliza kitu, nilitanguliza mazuri, nilitanguliza mema kwa ajili ya nini? Ya uhai wangu. Kwani wewe ulizaliwa umekufa? Mtu huzaliwa kuishi, huzaliwa kufa. Kilokufa kama kimezaliwa kimekufa, uambiwa kimezaliwa, uambiwa amepita. Kiswahili uambiwa alipita. Alibeba mimba, lakini ile mimba ikafanya nini? Ikapita. Maana kupita nini? Sio kwa ipite ikatoka huku kwenda huku, hakujaliwa kuishi. Sasa Mwenyezi Mungu kama tutanabaisha akwambia, hey, chochote unachokijifanyia hapa hakistahiki, kinachostahiki ni utakachokifanyia baada ya hapa, wa illa utakuja sema ya laitani qaddamtu lihayati. Tujiulize, tumetangulizia nini kesho? Si kesho kwa maana leo Jumaa ngapi? Jumapili, kesho Jumatatu. La, kesho weza kuwa sasa hivi kawa kesho. Tumeitangulizia nini? Na tulokitanguliza chafaa kutangulizwa huko. Saa ingine waweza kutanguliza kitu kikawa sicho, si kila kifanywacho ndicho. Angalia wafanya kipi wewe, ufanyacho wewe mwenyewe utakikubali hichi? Kwa nini ujute kesho na nafasi unayo ya kutojuta? Kwa nini ulalamike na nafasi unayo ya kutolalamika? Fa yawma idhin la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Lakini kuna watu waliishi katika hii dunia, nafsi zao, nyoyo zao hazina jambo linalowafurahisha kama wanapokuwa katika taa ya Mwenyezi Mungu. Ya ayyatuha nafsul almutmainna. Itminani ni utulivu. Jiulize mimi na wewe twatulia kwa jambo gani? Kuna watu wakiangalia mpira hata ukamuita vipi hasikii, lakini kuna watu akimtaja Mwenyezi Mungu hata haambiwi yeye husikia. Sijui mmenifahamu hapa Kiswahili. Kuna watu wakitazama mpira hata ukamuita fulani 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 mpaka ukimgusa, bosi vipi? Ah, we bwana, subiri bwana, hasikii na umemuita yeye. Na kuna hoyo hoyo akimtaja Mungu husikia na hajaitwa yeye, yaani aitwa mwingine utasikia wewe bwana, wewe uitwa wewe bwana, usikii? Kwani wewe uliitwa wewe? Yaani kuitika wewe? Sasa wewe uko kwenye dhikri huna tuminani, lakini ukiwa na jingine ni maana kwamba kullu hizbin bima ladayhim, kila mmoja ana kinachomfurahisha. Wakati unapoelezea kwamba sahaba anaambiwa lazima tukukate mguu, tafuta kitu utumie, kitu kama hicho kitakusaidia ili usihisi uchungu. Asema mimi sihisi uchungu ni wapo mbele ya Mwenyezi Mungu. Subirini mimi nikiswali sisikii lolote. Watu walikuwa wakiswali waambie watoto wao, atakaye kufanya fujo haya fanyeni, lakini sisi tukiswali, hey, acheni fujo, mimi nataka kufanya nini? Sasa wewe unataka kuswali, ikifanywa fujo ndo nini? Yeye akitaka kufanya fujo huambia watoto haya fujo. Maanake mimi nikiingia kwenye swala sisikii, mimi nazungumza naye nimpendaye. Na hii kawaida utamuona mtu ameshika simu Wewe humuita, uko mbele yake na hakufunga macho ya. Nini uzungumza na mpenzi uko mbali, yani kila kitu kimevama kwenye huyo mpenzi, lakini akiwa kwenye swala mbwa akipita tu anaye. Kisha hii msikiti ile bwana salala lina mbu kweli kweli. We kweli utaweza? Imam Malik aliumwa na munamwitaje nge kitumbo, Sheikh Walid? Nge kitumbo akrab, munamwitaje nge? Sisi nge wako aina mbili, kuna ummu 44, kuna ule mwenye miguu mingi, ule baba hajambo, ule kama sisimizi tu. Kuna ule mwenye miguu kidogo lakini ehe, sasa yule sisi huita nge kitumbo. Yule baba usiombe ukapambana naye, utaingia haja na wewe atoka haja. Imam Malik alimuuma lasa 16 lasa, alimuuma mara 16 mpaka akaanza kuiva, akapiga wekundu. Alipomaliza darasa ambiwa, mbona leo tutakuona mwekundu? Asema kuna kitu cha niuma maungoni, lakini nimechukia kukata hadithi ya Bwana Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam. Nikasema mpaka niimalize hadithi ya Mtume. Akiangaliwa ameumwa sehemu 16. Mimi mwenzenu ninaozungumza hapa sehemu moja taambia poleni, darasa taendelea kesho. Wajua, tusemeni ukweli. Mtume sallallahu alayhi wa sallam kuna hadithi alisema, sisi uifasiri tu, akatwambia dhaqa ta'mul iman, au hadithi nyingine utasikia akitwambia wajada halawatal iman. Halawa imani ina utamu, kama unavyoona skirimu zina utamu, sijui mbatata zina utamu, sijui chakula gani, mihogo ina utamu wake, sijui samaki wana utamu wake, alkasus ina utamu wake, pweza ana utamu wake, si ndio? Kila kitu kina utamu wake, lakini hii imani nayo ina utamu wake. Wallahi, na utamu wa imani ukiuonja, huwezi kuona kitu katika dunia cha stahiki kufurahikiwa. Huwezi kuona kitu katika dunia cha stahiki kusikitikiwa. Mimi sijapata, ila furaha ni kupata nafasi ya akhera, masikitiko ni kuikosa nafasi ya akhera. Kwa nini na mimi nsiwe kama fulani? Kwa nini na mimi nsiwe kama fulani? Angalia maswahaba walikuja kwa Mtume swalla sallam kwamba ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthur bil ujur, wenye mijihela hawakutushinda kwa hela. Sisi hatujishtaki kwamba tumeshindwa na hela, kwa sababu dhalika fadhlullahi yuti man yasha. Lakini tatizo zile hela alonazo wazifanyia mambo ya kheri kweli, wanatushinda kwa thawabu. Sisi masala si kwa mimi sina nyumba, yeye ana nyumba 10, hiyo hainiumi, lakini na mimi natamani yule yuwapeleka watu Maka, mimi nitampeleka nani? Mimi kwenda mimi siwezi, kanishinda kithawabu, hajanishinda. Yule yuwafuturisha watu kila siku kwake, mimi kufuturu mimi mwenyewe sijui. Mimi nenda pale msikitini, msinione sasa napenda kuswali msikiti ule, kuna futari baba pale. Sijakwambia ukimuona mtu mdhanie hivyo, la. Na hata akienda mwate futari ya Mungu huyo. Bwana mmoja alikuwa akienda msikitini, kazi yake akiiba saa. Akiingia msikitini usema, ya Rab, e Mola, mimi Abdullah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, wal masjidu baitullah, na huu msikiti ni nyumba ya Mungu, wal malu malullah, Abdullah fi baitillah akhadha mal Allah. Mimi mja wa Mungu, nimeingia nyumba ya Mungu, nimechukua mali ya Mungu. Yenda hivi kweli haya? Jamaa akija saa wapi? Haiko.
Siku ya pili saa haiko, siku ya tatu, siku hiyo jamaa akajitolea akasema, wacha mimi nitaangalia. Akamwona kuna Mmasai nje, akamwambia ero, nipe ilo rungu. Akajivizia ule bwana, akaja mwenyewe vizuri, akatoa maneno yake yale ile kuchukua ule jamaa akaja na rungu akamwambia, wa hadha adhabullah, leo onja adhabu ya Mungu iko vipi? Unataka kuchukua neema za Mungu tu, ujue pia kuna na upande wa pili, kuna na upande wa adhabu. Ndugu zangu, anayeonja utamu wa imani, anayeonja utamu wa imani hawezi kusikitika na luaa min dunia. Starehe yoyote ya dunia hajaifikia itamhuzunisha, la. Lakini alopata utamu wa imani, kwa nini mimi siswali kama wanavyoswali? Kwa nini mimi sifungi kama wanavyofunga? Kwa nini mimi sisomi Qur'ani kama wanavyosoma Qur'ani? Kwa nini mimi simtaji Mungu kama wanavyomtaja Mungu? Kwa nini mimi sioni ladha ya dhikri? Mtume swalla sallam atuambia dhaka ta'amul iman, ameonja tamu ya imani. Maanake hii imani ina utamu. Huwezi wewe tukakupa chakula tukakwambia hebu kula, utasema sisi kule kwetu tuna msemo usema hakitamu hakinyamu, hakitamu hakinyamu. Maanake huwezi kusema ni tamu wala wala si tamu. Hata sijui niseme ntamu niseme si tamu, manake hakieleweki eleweki. Sasa sisi hatuna maneno marefu, hakieleweki eleweki, hakitamu hakinyamu. Kama hujaelewa na wewe hutamu hunyamu. Sasa haiwezekani wewe wende mahala ukanunue juice, haiwezekani uende mahala ukanunue supu, haiwezekani uende mahala ukanunue chakula kisha ukikionja hakina ladha, mwenyewe kwambia ah, vipi umeona ndo maana bei ikawa ghali. Kiko hivi bei ni ghali, hakingekuwa hakiko hivi ingekuwaje hichi? Bosi, chakula wewe cha yenyewe hata sukari hujatia. Ah, nimesahau. Kwa sababu wewe wajua kwamba chai bila sukari haiwi tamu. Wajua kuna watu, usishangae, kuna watu hunwa chai kwa ajili ya chai, lakini kuna watu hunwa sukari kwa kupitia chai. Lengo si chai yeye, lengo ataka kunywa ile, lakini hawezi kunywa sukari. Huwezi kumwona mtu amechukua kikombe cha sukari wanywa. Sasa utia chai kidogo, at least yeye hunywa sukari kupitia chai. Si wewe wanywa chai kupitia sukari? Sema hiyo chai haina sukari, manake nitilieni sukari ninywe chai. Yeye hunena hii ni sukari haina chai. Muda tayari bado. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia dhaka ta'amul iman, hii imani ina utamu. Ushawahi ukaswali ukasikia fana alayki kufa, kuna break, raha leo adhuhuri ya leo, raha alasiri ya leo, raha Ramadhani ya mwaka huu, waisikia ile ladha ya ile swaumu, hutaki imalizike. Alama ya kitu tamu ni kile usotaka kimalizike. Hii ni mifano mimi huipiga, kila mmoja ana kimvutiacho. Kuna wenye kupenda zipindi, sijui za kina Sultani, sijui za kina Ertugrul, wengine kina Uthmani, wengine kina Abubakari, kina Omari. Hizo zipindi pale wakiki, pangine hata hakijesha kimetiwa tangazo tu, salala na bwana wewe la haula wala quwwata. Nini? Amesikia raha. Ushawahi kuona wewe ndio umefika minal jinnati minal jinnati, walia kwamba ndio umemaliza mswafu? Sio minal jinnati wan nas ndio sura ya ngapi? Minal jinnati wan nas sura ya mwisho ndio muona mtu una nini? Amemaliza Qur'ani. Tena alhamdulillah shamaliza. Shamaliza, akwisha, shakatimisha bwana.
Yale mengine akimalizika refa akipiga over, angeongeza dakika 5 tungekuwa tumeshafika ya 8, si 7 bila, tungekuwa 8 bila. Wajijua wenyewe. Umeona? Kule yasikia raha, huku yasikia kawaida. Sasa tatizo si kile kitu. Tatizo ni wewe bado hujaona ladha kile kitu. La wa illa wallahi swala ni tamu. Na ndio Mtume alimwambia Bilali vipi? Arihna, arihna, bado arihna biha. Nataka hapo. Kuna wengine arihna anha. Haya Shekhe Walidi, swalisha tumalize twende zetu. Hawa ndio kina arihna anha, tupumzishe nayo. Kuna tustareheshe nayo na tupumzishe, tofauti nkilma biha anha. Mtume akimwambia arihna biha, kana idha hazabahu shay'un, akifikiwa na jambo, akipatikanwa na matatizo, akiwa na stresi, haraa ila swala, akikimbilia kuswali. Na kila mmoja ana kitu ambacho kwamba anaitakidi hichi kinanituliza stress. Kuna mtu anashika simu akwambia, wacha mimi niingia kwenye mtandao bwana kidogo, mwenyewe siko sawa leo. Kweli ukiingia kwenye mitandao itakumalizia stress? Urongo. Anayekunywa pombe akimaliza matatizo yako pale pale. Anayevuta bangi matatizo, anayekula mirungi matatizo, stress, kujitia dhiki hakubadilishi matukio. Lakini sikiliza, sikiliza Mwenyezi Mungu anasema nini? Alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah. Jamanini, najua wengi hapa ni wanafunzi wa kusikiliza, si wanafunzi wa kusoma. Mwenyezi Mungu angesema ala tatma'innu alqulubu bidhikrillah. Sisi twajua katika masala ya nahau hatutaki kuingia ingia huko, hatusomeshani nahau. Angesema ala tatma'innu alqulubu bidhikrillah, ingekuwa yawezekana uondoshe stresi kwa dhikrullah na isokuwa dhikrullah. Lakini aliposema ala bidhikrillah, jua ni peke yake kwa dhikrullah, hakuna jambo jengine. Tatma'innul qulub. Alipotanguliza ala bidhikrillah, kama alisema ala tatma'innul qulubu bidhikrillah, maana yake bidhikrillah wa bighairi dhikrillah. Lakini aliposema ala bidhikrillah, jua ni kwa dhikrillah. Tena sisi kule Mombasa, watu wa Mombasa wana tabia sema ala ni hivyo, ndio hivyo basi. Hata Waunguja wana kusema hivyo, ala ndio hivyo, ndio hivyo basi. Bidhikrillah peke yake, peke yake, hakuna jambo jingine laweza kukuondoshea dhiki ila ni dhikrullah. Urongo jingine, kwa sababu alosema haya anajua mimi dhiki yanipata kwa jambo gani na dhiki itaniondokea kwa jambo. Na ajabu ya Mwenyezi Mungu, wajua daktari waweza kwenda kwake ukamwambia daktari, na maumivu makali, akakupa dawa ikaongezea. Ukimuuliza daktari, vipi mnaona yalikuwa upande huu na upande huu pia yameanza. Ajabu, sijui wewe una tatizo gani? Tatizo lako si maumivu, kuna jingine. Mimi dawa hizi hizi nampa mtu na zikampa zikamuonesha vizuri, na mwingine zikamdhuru. Hakujatokea daktari akafeli katika mambo maishani mwake hata mara moja akafeli. Lakini haitokei utumie tiba aloiweka, ilaji ponyo aloliweka Mwenyezi Mungu, suluhisho aloliweka Mwenyezi Mungu, sema mimi nimefanya lakini bado hujafanya. Wa ila hungeambiwa swali fa innaka lam tusalli. Si kila aloomba ameomba, kuna wengine bado hujaomba, ukiomba utapewa. Hangesema Mwenyezi Mungu. Angalia, angalia katika Qur'ani kuna aya za kuuliza sema Uliza uliza, wakikuuliza wakuuliza, watakuuliza aya hizi zote utakuta baada yake ameambiwa Mtume sema wayasalunaka anil ahillati. Utasikia baada yake Mwenyezi Mungu asemaje? Qul hiya, qul hiya, wewe waambie. Wayasalunaka anil mahidhi qul huwa adha, wewe wajibu. Na ukiona kwenye Qur'ani wayasalunaka qul, manake wakuuliza. Lakini ukiona baadaye kumekuja faqul, manake watakuja kuuliza. Hawajakuuliza lakini watakuja. Wayasalunaka anil jibali faqul, manake hapo watakapokuuliza bado, lakini watakuja. Mimi nawajua hao na watakuja kuuliza. Faqul yansifuha rabbi khalas. Lakini hizi aya zote qul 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 faqul, lakini alipomwambia wa idha sa'alaka ibadi anni, alimwambia faqul, alimwambia qul fa inni qarib. Wajua kwa nini? Kule kumwambia faqul pia akajiweka mbali, ile qul pia ni kujiweka mbali. Wakikuuliza mimi watanipata vipi, mimi huyu hapa. Ile kukwambia waambie pia bado kuna nafasi ndefu. Mimi huyu hapa. Yaani ni kama mtu akuulize Sheikh Walidi yu wapi? Huyu aseme Sheikh Walidi huyu. Yeye mwenyewe Sheikh Walidi huyu hapa. Rais ipi? Yeye mwenyewe ajibu au ajibiwe? Umenifahamu? Mtu tu hapa ameuliza, bwana nasikia hapa kuna shekhe wa mkoa hapa. Yuko wapi? Muombe. Yule pale. Huyu hapa. Ndio Mwenyezi Mungu asema wa idha salaka ibadi anni, hakumwambia waambie. Mimi mwenyewe nawaambia. Fa inni qarib. Mimi niko karibu, kazi yangu, kazi yako ujibu khalas. Lakini ni wakati gani? Idha daani, sio akinijaribu. Tatizo la Waislamu twamjaribu Mungu. Ngoja na mimi nijaribu, ngoja na mimi mfanye niangalie. He, mjaribu daktari, usimjaribu Mungu. Wallahi sisi linalotupungua ni kuamini, kwa sababu anayeamini hajaribu. Kuna tofauti anayeonja chakula na anayekula. Anayeonja siku zote si kama anayekula. Kwa mwana jamaa pale anakula, mwingine huyu hafiki, huyu hatoshiba. Lakini kwa mwana jamaa mmoja tena aona kifungo pia kimefanya nini, hata kukifungua, manake aona kwa pita kidogo kidogo, ngoja atakupiga kitu cha kisawasawa. Sasa ni tofauti hawa. Yule amekuwa ushika muhogo mmoja, jamaa mwingine kisha zatafunwa pamoja, tofauti. Sasa kuna watu kwa Mwenyezi Mungu haenda kujaribu, kuna na watu wakienda kwa Mwenyezi Mungu hawajaribu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupa kaida akatwambia, ud'u llaha, muombeni Mwenyezi Mungu kwa mpangilio gani? Kwa nidhamu gani? Wa antum muqinuna bil ijaba, na nyinyi muna hakika. Yani wewe ni kama useme nishapewa. Yani ukimaliza kuomba uinuke kusema nishapewa. Mfano, walillahi almathalul ala, umeingia kwa tajiri akakwambia bwana, ukamwelezea, ehe, shida yako nataka kama milioni 2 bosi. Usijali, nitakupa mimi. Ukitoka nje utasemaje? Hausemi nishapewa, nitakupikia ni wali. Bosi amekwambia nitakupa. Ukitoka nje utasemaje? Ameniahidi atanipa. Utasema hivyo hivyo, nimeahidiwa. Kwa ufupi, lugha sanifu utasemaje? Nimeahidiwa. Lakini umeingia kwa mwingine, bwana, shida yako ni nini? Milioni 2, shika. Ukitoka utasemaje? Nishapewa. Wewe wajua yule akikuahidi atakupa, lakini utasema nishapewa. Sasa kwa Mungu tutataka twende, ukisha kusema ya Rab, Ya Rabbi niongoze na mimi ndiye yako. Kuulizwa vipi? Nishaongozwa. Ya Rabbi niondoshe na mimi na matatizo, nishaondoshewa. Ya Rabbi nikidhie na mimi, nishakidhiwa. Sio bado bwana. Mmoja siku moja alikuja kwangu akanambia, ustadh, sijui nina nini. Kamwambia, ikiwa mwenyewe hujijui nitakujua mimi? Sasa wewe niambie una nini na mimi kisha nitakwambia na wewe una nini. Akanambia, ustadhi, mimi namalizia hapa, nafikiri umeniambia dakika 10. Ameniambia mimi ustadhi, nainuka usiku, sikosi kuswali tahajudi, nalia na nini, nafanya maibada mimi hizi kablia baadia, naswali dhuha na naleta adhkari la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, lakini naona bado Mwenyezi Mungu hajanipenda. Kamwambia kama alikuwa hakupendi ungekuwa baa kule wanwa pombe. Yaani wewe unuka usiku ulete adhkari na Mungu hakupendi, ampendao mpeleka wa? Anambia lakini ustadhi, matatizo mingi. Kamwambia wewe umtaja Mungu, wewe humlilia Mungu, hayo matatizo kweli? Amlilia Mungu ana matatizo? Yake wajua sisi hatuelewi matatizo. Mtu huona yeye haswali ila pengine amefiliwa na familia yake, na ukimuuliza boss, vipi? Ah, alhamdulillah sina matatizo. Huna matatizo wewe huswali na huna matatizo? Kwa hiyo yeye matatizo hutukua ni kwamba hana mshahara, hana nyumba nzuri. Wewe muabudu Mola wako kisawasawa na una matatizo, wallahi unamwambia wallahi hakuna mtu alopewa neema kama wewe. Na ikiwa hayo matatizo, mimi nakuombea Mwenyezi Mungu, Mungu muongezee tena matatizo kama hayo. Ah, ustadhi, kamwambia wallahi hujui raha ulionayo wewe, hiyo yako ni neema. Mungu akimpenda mja humkurubisha. Mungu ana ghera, Mungu ana ghera, akikupenda hukufanya wewe umlilie yeye tu, usililie wengine. Ukiona Mungu hataki umlilie, hakupendi. Pale anapokuja mtu na wewe ampenda yule mtu, anapokuja mtu na yule mtu wewe ampenda, ehe, kisha kuna na mingine bwana, nieleze bwana kama kuna jambo lolote, kuna tatizo lolote. Utataka kila akikuelezea wamuulizia, kila akikuelezea. Lakini akija mtu humpendi, kwambia bana, nina shida kadhaa kadhaa kadhaa, sawa, hashika, nenda. Ukiona wewe umeingia mahala ukatolewa haraka haraka, jua huthaminiwi. Lakini ukiona mahala bwana, subiri, akupenda. Sasa Mwenyezi Mungu ukienda kwake ikiwa akupenda tena malaika umwambia ya Rabbi salala ule jamani, halamsikitikie na yeye kila siku miskini kulilia, hebu ya Rabbi. Mwenyezi Mungu amwambia naipenda sauti yake. Lakini kuna wale wengine hebu mpeni, huyo asiingie hata mlangoni, mpeni arudi, huyo ana fujo huyo. Subhanallah. Ndugu zangu, wakati umeenda. Cha msingi ni kitakacho, tusitosheke kufanya. Ujumbe wangu, usitosheke umeswali, lakini uliza athari ya swala. Haiwezekani wewe useme mimi naenda kuoga mvuani alafu rudi mkavu. Tutakwambia una wazimu, useme natoka kuoga mvuani mimi. Haiwezekani. Kwa wewe wafunga leo ni ngapi tumefunga? Je, kuna athari ya saumu katika nafsi zetu? Athari ya saumu katika matendo yetu? Au tumekaa njaa? Bali linsanu ala nafsihi, kila mmoja jibu alilo yeye mwenyewe. Haiwezekani wewe waswali waibuta kila siku, lakini bado swala haijafanya kazi kwako wewe. Wewe wasoma Qur'ani, umeiathiri nini Qur'ani na wewe umeathirika na nini na Qur'ani? Wewe waja msikitini wafurahi ukiingia, wafurahi kutoka, kila mmoja jibu analo mwenyewe. Kila mmoja anijijua wakati twataka kutoka pale ni ndio raha au wakati twataka kuingia ndo raha. Jiulize we mwenyewe. Wala tusihukumiane. Ukamwona mtu yatoka mapema, hawa sio wale. Henda mtu kama ametoka miskini, kama kile kiswa, nimalizie kile kiswa cha mwisho. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kuna watu wawili wakimaliza kuswali alfajiri. Si kuna wale watu Hawajui aya ajayojuao yeye, tukwambia fa idha qudiyati salatu fantashiru. Bwana Mungu kashasema ukimaliza kuswali amkeni mwende, mwambie endelea, wadhkurullaha. Mungu asema mtajeni Mungu, lakini hakutuambia msikitini. Wewe humtaji kwake, utamtaja dukani? Wewe unazimu wewe? Umeshindwa kumtaja kwake, una nafasi ya kumtaja huko? Ya akhi, tusitezane shere. Katika kitu kibaya ni kujidanganya mtu mwenyewe. Usijidanganye. Sasa kuna watu wawili walikuwa kwa kila akimaliza kuswali alfajiri kwa uvio mbio ondoka. Mtume akamwambia ma balu thnani, hebu nipeni habari za wale watu, hebu nileteni habari zao, wana nini? Mbona hawatulii? Pengine manana huko wake wamemwambia mkimaliza kuswali kabla jua halijatoka kuna raka mbili za ishraqi. Bas wale jamaa wakapata zile habari kwamba Mtume anaulizia mambo yao ni vipi, mbona hawa wakimaliza kuswali wanatimka? Sikiliza, sikiliza na wewe ujue, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam twajua kwamba wa'lamu anna fikum, ikiwa twajua Mwenyezi Mungu maneno yake ni kweli, anatuambia wa'lamu anna fikum rasulullah, eleweni Mtume bado munaye, ni wewe tu wakataa kwamba huko naye, lakini mimi nimemuweka huyu mtume kwa kila zama awe na wale watu wa zama zile. Mtume anaulizia vipi hawa wenzao wakimaliza kuswali wanakaa kumtaja Mungu, wao nduki. Mmoja amwambie, ya Rasulullah, mimi mke wangu ana kanga mmoja tu yukingoja hichi kikoi. Sasa ubidi mimi nikimaliza kuswali nikimbie nyumbani nimpe kikoi mke wangu awahi kufanya nini? Sikiliza watu walivyokuwa na shida. Wewe utaenda mahali useme nisaidie na mimi nguo zaidi. Una nguo ngapi? Ukiulizwa 10 tu. Watu wa nguo ya kuswalia walikuwa hawana na hawakusema. Lau hangeulizwa na Mtume haingejulikana siri yake kwamba ni mtu miskini. Kumbe kikoi kile kile avaacho yeye ndiyo nguo ya kuswalia mkewe. Subhanallah. Mtume akamwambia sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mithluka yu'dhar, mfano wako wewe anapewa udhuru. Haya, sasa sikiza wa pili hapo. Hapa ndipo pagumu hapo, hapa ndipo patamu hapa. Sikiliza vizuri. Haya, na wewe mwambia Rasulullah, nyumbani kwangu jirani yangu ni Myahudi. Nyumbani kwangu jirani yangu nani? Wajua maana ukisema jirani yangu Myahudi, maana yake jirani yangu ni adui, hapendi Uislamu, ni adui, hampendi Mtume, ni adui, ampiga vita Mtume, ndio maana yake. Yaani kila maana ya uadui ingizia hapo ndani. Lakini huyu adui huyu, huyu mkorofi huyu, huyu mbaya huyu, ana mtende wake yeye, lakini ule mtende Mungu sengine Mungu ameujalia mtende ni wake, lakini sehemu za tende uko kwangu. Tende yani zote zaangukia kwangu. Mtende umeota kwake, lakini haukuota kwa kusimama, umeota kwa kulala. Sasa umelalia kwangu. Tende zote zikianguka zaangukia bomani. Na mimi nina watoto wadogo, na siku hizi siku za tende mbivu. Wale watoto wakiinuka hukimbilia kula zile tende, na zile tende si mali yao, si haki yao. Sasa mimi nakimbilia haraka kabla watoto hawajainuka, ili nichukue zile tende zilizoanguka niziregeshe. Tende zimeanguka, hakuziangua yeye. Watakaokula ni nani? Sinene watoto wake. Kwani wewe huna baba? Lakini mtoto wewe ni mtoto, lakini wewe utasemaje mimi ni mtoto wake, au sio? Ukiulizwa huyu nani yako? Babako. Na wewe ni nani yake? Mimi ni mtoto wake. Watoto wadogo, tutumieni lugha sawa sawa. Ana watoto wadogo. Mimi kwa babangu bado pia ni mtoto, lakini mimi siwezi kumwona babangu kakange kaka kwenye mapaja, baba baba.
Haingiliki akilini. Lakini mimi bado ni mtoto kwake, si mtoto. Lakini kuna mambo si sihesabiwi ni mtoto nikiyafanya, wala sifai kufanya mambo ya kitoto. Jamani, tusitukue kwamba mtu kwa babake hakui. Leo babako yanywa uji ukamwambia baba mpaka tana mimi hata kumwagia bakuli la uji au akwambie wewe leo umefuturu bangi wewe. Jamani, ni hapa mazingatiwa ni haya. Aliyokuwa na mtende ni adui ya Mtume, ni adui ya Mwenyezi Mungu, ni adui ya Uislamu. Tende mimi sikwenda kuziiba, zimeniangukia kwangu mimi mwenyewe. Watakao kuzila si mimi wala mke wangu, ni watoto. Lakini mali si halali yetu, sitaki watoto wangu wale cha haramu. Leo wenda markiti uka tamata tatu shilingi 10 ukasukuma anai moja imefuata wenzao. Miskini imeona kubakia peke yake hapa, imesikitika ikaiingiza wenyewe kwenye mfuko. La haula wala quwwata. Angalia watu wanavyoogopa kuwalisha watoto wao haramu. Kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bi. Wawalisha watoto wako haramu, kisha wakiwa wakubwa waambie wacheni mambo ya kamari, wacheni mambo ya mziki, wacheni. Na wewe uliwalisha wenyewe za haramu, tayari ile mili imekulia kiharamu haramu, haikubali hata Ramadhani ufanya haramu. Manake hii Ramadhani jamanini, wallahi kuna watu si Waislamu lakini wanakuwa na ubinadamu kujua Waislamu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wanaoheshimu, na wao pia wanajiheshimu. Kuna wanawake mimi nawajua si Waislamu, lakini Ramadhani wanavaa Kiislamu, na kuna mijike ya Kiislamu hata Ramadhani haitaki kuwa Waislamu. Tatizo ni imani, tatizo ni imani. Kwa hiyo na mimi na wewe tuangalie kila tukifanyacho, natija yake tupata natija gani? Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Mwenyezi Mungu atamuhifadhi ndugu yangu, shekhe langu, Shekhe Walidi, na awe ni msaada kwake yeye na haya majukumu aliyopewa. Na sisi Mwenyezi Mungu atatujalia tuwe ni msaada kwake yeye. Tunajua alomchagulia ni Mungu, na inshallah Mwenyezi Mungu hatompitisha patupu. Mungu atasimama na yeye. Na sisi inshallah tutamwambia kama wale maswahaba katika Ghazwat Badr walimwambia, imli lima araka Allah, nenda kwa lile anakuonesha Mwenyezi Mungu. La naqulu laka kama qala banu Israila li Musa idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna, lakini sisi tukwambia idhhab wa anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Nahnu harbun liman harabta wa silmun liman salamta. Umuungae twamuunga, umkatae twamkata, tuko pamoja na wewe, na inshallah Mwenyezi Mungu atakupa nguvu inshallah uyasimamie haya majukumu, wala usione mazito. Hakuna la Mungu likawa zito, likiwa ni la Mungu. Ukikiona limekushinda, jua halijawekwa kimisingi ya Mungu. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna khalas. Ukijiona wewe lile zito hujafanywa jepesi, urudi nyuma katika hizi sharti alizoeleza. Amma man a'ta, watoa, wasaidia, wattaqa, waogopa, huchukui kisokuwa chako, kisha wasaddaqa bilhusna, ukasadikisha pepo kwamba kila zuri linalostahiki kuwa peponi ni kweli, na kila baya ambalo kwamba litakuasa usiingie peponi ni kweli. Fasanuyasiruhu, takusailishia. Hakuna njia itakuwa nzito kwako wewe kabisa. Wewe na mambo yenda tu. Sisi kule kwetu neno hushuka joshi, yani Tanga moya tu, ukitoka hapa moja kwa moja mpaka Pemba, na wewe inshallah moja kwa moja mpaka peponi ya homo. Haya, kumbe shekhe letu pia nahudha. Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu zetu, atutakabalie amali zetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afya, wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao.
Wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu atawapa waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoachana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezogombana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini. Atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana. Mutanisamehe ikiwa kuna lolote nimezungumza sistahiki,